90%, ukipenda ongezea 9, ya wote wasiofanikiwa wako bize na vitu ambavyo haviwahusu. Ongea nakwambia uko bize na mambo ambayo hayakuhusu. Ndio maana una maisha hayo. Kiwango ambacho umewekeza maisha kwenye mambo ambayo hayakuhusu ndio unazidi kufilisika. Wanadamu wote duniani tungefocus kwenye kile ambacho Mungu ametuumbia. Imani moja, roho moja, si tumaini moja, ukashikilia yale ambayo Bwana alikuumbia, kila mmoja angekuwa yuko juu kwenye upande wake. Kwa hiyo kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, akiuamini utofauti ambao Bwana amempa, anakuwa bora. Ndio maana dunia hii, angalia, kuna wachekeshaji bora duniani, wana mali za kutosha, na anaongea pumba kila siku, anavaa na masketi, anapaka na mauwanja, lakini amekuwa bilionea. Lakini kuna mwingine sio mchekeshaji, anaimba, amekuwa bilionea. Mwingine sio mwimbaji, ni daktari, anatibu, kawa bilionea. Mwingine sio daktari, ni mfanya biashara, amekuwa bilionea. Mwingine sio mfanya biashara, mwingine ni kiongozi serikalini, mwanasiasa, amekuwa bilionea. Mwingine sio mwanasiasa, ni mchungaji, amekuwa bilionea. Mwingine sio mchungaji, sio ni shehe, amekuwa bilionea. Wewe sio shehe, sio mwimbaji, sio mcheza stepu, kila kitu sio na kila kitu huna. Kwa sababu hakuna ulichoshikilia kikawa na nguvu ya kukutambulisha kwenye maisha. Hauna maono mamoja ya kukupeleka juu. Ili uende juu lazima ushikilie imani moja, ushikilie roho moja, ushikilie tumaini moja, ushikilie wito mmoja. Mungu anamwitaga mtu wito mmoja, anampa mtu roho moja, anampa mtu imani moja. Mungu hampi mtu imani zote. Mungu hampi mtu wito wote, anampa wito. Akisema mchekeshaji, shika. Hata ukikohoa tucheke, utaona unavyokuwa mkubwa. Sasa unataka ukikohoa tucheke, uongee sasa tukuelewe, useme Biblia inasema tukuelewe, tukuelewe kote, tukuelewe kote, tukuelewe tu. Ndio maana hatujakuelewa kabisa. Mimi nimegundua kimbelembele na kifronti fronti ndio umaskini wetu. Huku umo, huku mule umo, huku umo. Kuna wengine mimi nawaonaga hapa. Wiki ijayo mwimbaji, wiki ijayo na wito wa kuhubiri, wiki ijayo nataka nifungue biashara, wiki ijayo hana hatujawahi kukuelewa. Unamkuta mtu kuna wiki moja amepagawa na pepo la kuimba, anatusumbua. Kila anakopita Yesu, yeah. Likimwacha pepo la kuimba, limeingia pepo la biashara, anatusumbua. Mara anataka kuuza karanga, mara anataka hivi, likimwacha pepo la karanga, likaja pepo la vichekesho, mara kapaka uwanja, mara unatusumbua. Imani moja, roho moja, tumaini moja, shika wito mmoja ulioitiwa. Liko jambo Bwana amekupatia, hayako mengi, liko moja. Neno moja limetakwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae kwenye hilo, nikae kwenye hilo, nitende hilo, nitumikie hilo. Maadamu Bwana atanisitiri aibu yangu kwenye hilo neno, kwenye wito huo. Taka tu neno moja. Mwambie Bwana mimi ni nani? Akikwambia mwimbaji, imba. Bwana mimi ni nani? Mhubiri, kajifunze kuhubiri. Wewe mimi ni nani Bwana? Akakwambia wewe ni mfanyabiashara, kafanya biashara. Hata ukimkuta mwingine anahubiri mpaka unafurahi, mwambie songa mbele, na wewe mwenyewe fanya biashara mpaka tufurahi.